Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Rasulullah sallam inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allah minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Wa an Abi, tunaendelea darasa ya kitabu cha Riyadhu Salihin katika mlango wa da'awat, kitabu da'awati, babu fadli du'ai, mlango wa fadhila za dua. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Dardai, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana min du'ai Dauda sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dua za huyu Nabii Daud alayhi wa ala nabina wa alayhi wa alihi afdalu salatu wassalam. Miongoni mwa dua zake Nabii Daud anasema nini? Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amala alladhi yuballighuni hubbaka Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'i al-baridi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hiyo ndio dua ilikuwa akitumilia sana huyu Nabii Daud. Mtume mwenyewe sasa anatusimulia, sasa miongoni mwa dua ilikuwa akiomba huyu Nabii Daud hii, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, as'aluka hubbaka, na kuomba wewe mapenzi yako, yani nakuomba wewe mimi kukupenda wewe, wa hubba ma yuhibbuk, pia napenda kumpenda, pia naomba kumpenda yule ambaye anayekupenda wewe. Tuko wal amala alladhi, pia nakuomba wewe amali ambayo yuballighuni hubbaka, itanipelekea mimi, itanifikisha mimi kukupenda wewe. Allahumma ja'al, ee Mwenyezi Mungu jalia hubbaka, kukupenda wewe, mapenzi yako, yani kukupenda kwako, ahabba ilayya, iwe ni jambo lenye kupendeza mno kwangu, min nafsi, kuliko kuipenda nafsi yangu, wa ahli, na watu wangu, wa min alma'i albaridi, na kuliko kuyapenda maji ya baridi. Ya baridi, wakati mtu kashikwa na kiu kali katika miji yenye jua kali na joto nyingi, mtu utamani apate maji ya baridi. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipuka Imam Tirmidhi. Naam. Hiyo ndio dua alikuwa akiomba huyu Nabii Daud. Naam. Fawaidu alhadithi, faida hadithi hii, fi alistinan binawati al-anbiya alayhi salatu wassalam, mtu kufuata njia hizi, kuwafuata kutumia dua alizokuwa kutumia manabii alayhi salatu wassalam. Wa fina, ndani hadithi hii, Alhathu ala duai, inahimiza juu ya kusoma dua, bima warada, kwa yale yaliyokuja yaliyopokewa. Sababu liadhimi fadlihi, kwa sababu ya ukubwa fadhila zake dua kama hizo zimeombwa na watu wakubwa, watu wema, mitume alayhi salatu wasalam. Wakathiri nafi, na kwa sababu na manufaa mengi. Mitume waombi ila wanaomba kitu ambacho kinakuwa sahihi kabisa, kina tatizo hata kidogo. Dhalika, na hilo, man hadhiya bihubbillahi taala, yule aliyepata hadhi fungu la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man hadhiya bihubbillahi lahu, yule aliyepata hadhi la kupendwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye mtu kama huyo, faza wa aflaha, amefuzu huyo na ameokoka, fi dunia al-akhirah, dunia na akhira. Wa huwa nahu qawlihi ta'ala, mfano kama neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, radiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewalia radhi, amewaridhia hao, waradhu anhu, na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukapata bahati Mungu akakupenda kwa sababu ya wewe mwenyewe kwanza ujipendekeze, umempenda Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu akakupenda, utafuzu na utaokoka. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Mwenyezi Mungu nasi atupe mapenzi tumpende na yeye atupende. Wan Anas radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, alidhu bihadha aljalal wal ikram, alidhu bihadha aljalal wal ikram, jilazimisheni na hii neno, ili neno lihadha aljalal wal ikram. Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i min riwayati Rabi'a ibn Amir as-Sahabi radiyallahu anhu. Qala al-Hakim hadithun sahih al-isnad. Imam al-Hakim asema hadithi iko isnadi yake sahihi, rahimahumullah. Alidhu bikasri lami, neno li alidhu bikasri lam, lam ina kasri, wa tashdidi dhai, na dhayo na shadda, alidhu almujama ndio na nukta. Maanao, maana yake, ilzamu, jilazimisheni, hadhihi da'wata, na dua hii, wa akthiru minha, nafanyeni wingi katika dua kama hii, kuitumia hii ya dhal jalal wal ikram. Tayib, hadithi inatokana na Anas radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, alidhu biyadha jalal wal ikram, jilazimisheni na hii ya dhal jalal wal ikram. Ya dhal jalali maana yake ewe mwenye utisho, fahamu ya dhal jalali, ewe mwenye utisho, wal ikram, na utukufu. Anasema aljalal wal ikram ismullahi al-azam. Hii yote anasema ni jina la Mwenyezi Mungu, ismullahi al-azam. Wa huwa ahadu ma qila fi ta'yin al-ism al-azam ذكره الحافظ في الفتح. الحافظ Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fathul Bari, sheria ya Bukhari, sema hili ni ismu al-azam ya dhal jalal wal ikram. Ili ujibiwe na Mwenyezi Mungu dua zako, wewe unalitumia jina kama hili ya dhal jalal wal ikram.
Anasema ukisoma hiyo mara saba kuomba dua basi Mungu anakujibu. Kama ile ukisema ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab mara nne, pia Mungu anakujibu dua zako. Watoto hao hebu nenda kuondosha. Tunaenda kidogo. Wa huwa ahadu ma qila fi ta'yin al-ism al-azam ذكره الحافظ في الفتح وقال أخرجه الترمذي من حديث معاذ بن جبل. Anasema ametoa Imam Tirmidhi katika hadithi kutokana na Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, amesema sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yaqul, Mtume sallam amemsikia mtu anasema ya dha jalali wal ikram. Faqal, Mtume sallam akasema qad istujiba laka fasal wahtaji lahu fasal, ambia hakika umejibiwa wewe, fasal, bas omba. Alikuwa anasema ya dha jalali wal ikram, ya dha jalali wal ikram, ambao umejibiwa wewe, fasal, omba sasa dua. Sawa. Haya, hadithi imekwisha hapo. Fawaidu alhadith, faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi alhathu, inahimiza, kuna kuhimiza ala al-ikthari, kufanya wingi, waluzumi duai, na kulazimiana na dua almadhkuru hilotajwa, walilhahi fihi, na kusongeza maki kuhimiza, la'allahu yakunu sababan fi istijabati dua, waende kando sababu ya kujibiwa kwa dua. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Kwa hivyo ya dha jalali ikram ni jina la Mwenyezi Mungu Ismullah al-Azam, nampelekea mtu kujibiwa dua yake akilitumia sana jina ya dha jalali ikram. Mbeko shoso. Wa an Abi Umamata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Umama, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biduain kathirin, ameomba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam dua nyingi. Lam nahfadh minhu shay'a, hatukuhifadhi chochote katika dua kama hizo. Dua nyingi kweli kweli kaomba Mtume sasa, lakini hatujahifadhi. Jamaa anasema huyo Abi Umama radhiallahu anhu, qulna, tukasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, da'auta biduain kathirin, umeomba dua nyingi bwana, lam nahfadh minhu shay'a, hatujahifadhi chochote katika dua hizo. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum, hivi siwajulishi nyinyi, ala ma yajma'u dhalika kullah, kwa kile ambacho kinakusanya hizo dua zote nilizokuwa mimi nimeziomba, siwajulishi nyinyi? Taqul, ambia utasema basi, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa a'udhu bika min sharri ma sta'adha minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh, wala hawla wala quwwata illa billah. Ukiomba dua kama hii itakuwa umeomba na dua zote alizoomba Mtume, wewe umeshiriki kwamba umeomba. Unafahamu? Na malindizi, yani kujilinda kwako kwa dua ile kwa ndani, wewe unajilinda na Mwenyezi Mungu, itakuwa umejilinda kwa dua zote alizotumia Mtume sana kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, kujilinda. Sasa tazama Mtume sana alivyokuwa na huruma na umma huu. Asinge kwa hizo dua zake na huyu sahaba akatugomboa pakubwa. Dua tunazisikia nyingi zilizoomba Mtume sana, na bado ziko zinakuja. Lakini mwana huyu katafuta shortcut. Dua zote hizo itakuwa kazi kweli kweli.
Hususan wakati wetu kama huu. Kila wakati mtu hawai sasa hivi. Mambo yetu yote kila mtu anaona anafanya anataka kulifanya hawai. Anachelewa anaona. Basi dua hii ndio inamfai. Wewe kwa spidi saa zote. Basi dua hii ndio nzuri kweli kweli. Unafahamu eh? Sasa watu wa dua hii Mtume sana, Allahumma inni as'aluka. Ambaye omba dua hii anaambiwa huyu jamaa Abu Umama radhiallahu anhu, ambaye asema hivi, takulu utasema, anamwambia faqala Mtume sana akasema, ala adullukum, hivi siwajulishe nyinyi, ala ma yajma'u dhalika kula, jua lile ambalo linakusanya haya dua hiyo ninazotaka zote nilizoziomba mimi ikawa nyinyi hamjazihifadhi, basi siwajulishi dua kitu ambacho kimekusanya dua zote hizo. Takula, ombe utasema hivi, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka min khairi, mimi nakuomba wewe kutokana na khairi, ma salaka minhu, khairi ambayo ameiomba khairi kama hiyo nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min sharri, na kutokana na shari ma ambayo istaadha minhu, amejilinda na shari kama hiyo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anta almusta'an, na wewe ndio mwenye kutakwa msaada. Sawa? Wa anta almusta'an, na wewe ndio mwenye kutakwa msaada, yani watu wanataka msaada kwako. Wa alayka albalagh, na kwako wewe ndio kutosheleza, maana albalagh al-kifaya, au ma yablughu ila almatlub min khairi ad-darain, au ndio ma yublaghu ila almatlub, ndio ufikiwa katika matlabu yake mtu tukana khairi ya duniani na akhera. Wa alayka, na kwako wewe albalagh, ndio kufikiria katika malengo ya kupata mtu khairi ya dunia na akhera, au kwako wewe ndio alkifaya, mtu kutoshelezeka na mambo yake anayotaka kwa Mungu ndio atayapata, si kwa mwingine. Tuko wala haula, wala kuna jinsi ya ujanja ya kuweza kuacha maasi, wala quwwata, wala kuna jinsi ya nguvu ya mtu kuweza kufanya taa illa billah, isipokuwa kuafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua hiyo ni dua kubwa mtu aitumie. Sasa amekusanya maombi yote aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kheri, ya kuomba kheri na kujilinda na shari, yote yamo ndani ya dua hii, maombi aliyoomba Mtume sasa. Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'idhuka mimma sta'adaka minhu abduka nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa anta almusta'an wa alayka albalagh wa la hawla wa la quwwata illa billah. Tupo Naam. Kwa hiyo hii dua kama hii inatakiwa Muislamu aipatilize sana katika kuitumia. Na alhamdulillah msikitini kwetu hapa dua hii tulikuwa tunasikia kutoka kwa wazee katika swala alfajiri. Katika swala alfajiri dua tatu sana wanasoma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Nahi Allahumma inna nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idhuka ma sta'adaka minhu abduka nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na humu hii riwaya imeandika imesema kwamba min khairi, ya kujilinda min shari zote hizo, na shari ziko tofauti tofauti. Kwa hivyo hii ni dua Muislamu anatakiwa aijue, ajifundishe mpaka hifadhi aitumie, kwa sababu imekusanya maombi yote aliyokuwa akiomba Mtume sana. Sasa unataka nini tena uambiwe? Kuna dua tena ile kubwa zaidi uichukue ilikuwa sahihi. Maana hii inaonyesha mpaka dua za Qur'ani zilizotumika na Qur'ani alizoomba Mtume, wewe ukiomba hii na hizo pete kwa mwezi wangu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na amesema hadithi ipo katika daraja ya hasan. Naam.
Tayib, hadithi hii, faida ya hadithi hii, fihi, ndani yake, irshadun, kuna kuongoza, kumwelekeza mtu, liman ashkala alayhi amrun, yule ambaye limemtatiza yeye jambo, amru dua, jambo ya dua, bi yad'u bihi, kwa kuomba dua kama hii. Fakad jumia fihi kullu anwa'i alkhairati min ad-du'a, hakika imekusanywa ndani ya dua hii sampuli zote za khairi za dua. Wakadhaa vile vile kullu anwa'i al-isti'adha min ash-shurur, kila sampuli za kujilinda mtu kutokana na shari zimo ndani ya dua hii. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Kwa hivyo hii ni dua kubwa sana. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema kana min duai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dua za Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wa salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Rawahu al-Hakim Abu Ubaida wa qala hadithun sahihun ala sharti Muslimin. Naam, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema kana min duai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dua za Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik. Dua hii, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, mujibati rahmatika, yenye kupasisha, yenye kulazimisha mtu kupata rehema zako. Unafahamu eh? As'aluka, na kuomba, mujibati rahmatika, yenye kulazimisha kupata rehema zako, yenye kupasisha, kulazimisha ikapatikana rehema yako. Wa azaima maghfiratika, pia yenye kulazimisha kupata msamaha wako. Wa salamata min kulli ithmin, pia na kuomba na kusalimika na kila dhambi. Yani dhambi kwa umefanya basi Mungu akupitishie msamaha, akusamehe, ndio maana yake eh? Wal ghanimata min kulli birrin, pia naomba kupata ngawira kutokana na kila ile kwa jambo jema unijalie mimi nilifanye, ndio ngawira yenyewe hiyo ghanima eh? Wal fawza bijanna, pia nakuomba mimi kufuzu kuingia peponi, nifanye amali ambayo itanipeleka mimi sababu kuingia peponi. Wanajata minan nari, na kuokoka na moto. Dua kubwa hii. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wasalamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. Dua kubwa sana nayo. Rawahu al-Hakim, amepokea Imam Hakim Abu Abdullah. Qala hadithun sahihun ala sharti Muslim. Kwa hivyo dua hiyo, Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik, ay ma yujibuha mimma rattabatha alayhi min al-a'mali bilwadi as-sadiqi ka qawli ta'ala wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yattaqun. Haya, kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu akupatie mambo yenye kulazimisha wewe upate rehema yake. Unafahamu eh? Ay ma yujibu, yenye kupasisha ile kuipata rehema, mimma rattabata, ambayo ametungamana alai juu yake, min al-amali, kutokana na amali, bilwadi sadiq, kutokana na ahadi iliyokuwa kweli ya Mwenyezi Mungu. Ka kaulihi ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa rahmati, na rehema yangu, wasi'at kulla shay'in, imekunjukia kila kitu rehema yangu. Fasaktubuha lilladhina yattaqun. Fasaktubuha, sijui nini maana yake. Akata tafsiri semaje? Sio maana pengine kwamba kasema nitaandika.
Basi hiyo ndio mujibati rahmat wa azaima maghfiratik, pia mujibati ghufranak, yenye kupasisha kupata msamaha wako Ay mujibati ghufranak, yenye kupasisha kupata msamaha wako. Qala al-musannif, amesema mtunzi al-Imam Nawawi radhiallahu anhu wardahu, jamu azima, azaimi ni jamu azima. Nini? Wa hiya ma azama Allah ala ibadi, mambo aliyolazimisha Mwenyezi Mungu juu ya waja, ay yu'tuhu, kumpa Mwenyezi Mungu, liyaghfira lahu, ili Mwenyezi Mungu naye apate kuwasamehe. Ay yu'tuhu, kutoa kumpa Mwenyezi Mungu, liyaghfira lahu, Mwenyezi Mungu apate kuwasamehe. Lakini qala Ibn al-Jazari, Ibn al-Jazari akasema qila wa sawabu an yuti'uhu, sio hii iliyotajwa mwanzo an yu'tuhu. Qila wa sawabu, pamesema usawa wake an yuti'uhu, jamaa wamtii Mwenyezi Mungu. Wa sawabu an yuti'uhu. Qultu, mimi nimesema, huyu yani Muhammad Sadiq huyu anilani huyu anasema qultu, mimi nimesema wa yumkinu, inamkinika raddu al-awwali ilayhi, kuirudisha katika ile ya mwanzo, ay yu'tuhu, jamaa wampe Mwenyezi Mungu min at-ta'a, katika taa. Pia ndio inaendelea wasalamata min kulli ithmin, na kuomba yeye kusalimika na kila dhambi, ay maasiyati, kila maasi. Wasalamata min kulli ithmin, na kuomba yeye kusalimika na kila dhambi. Walghanimata ay al-iktharu, na kupata wingi min kulli birri, ndio maana yake walghanima, ay al-iktharu, na kufanya kwa wingi. Akthara yukthiru al-iktharu, kufanya kwa wingi maana yake masdari yake. Min kulli birri, kutoka kila birri, bikasri almuwahhada ay taa, kila taa nifanye kwa wingi, kila taa nifanye kwa wingi, ndio hiyo. Wal ghanimata min kulli birri, maana yake na kuomba ni unijalie nifanye kwa wingi katika kila taa, mimi niweze kuifanya kwa wingi. Dua kubwa hii nayo. Wal fawza bil janna adhafar, pia na kuomba kuipata mimi pepo. Wanajata minan nar wal khalas, maana na kuokoka na moto. Rawahu al-Hakim Abu Abdullah Ibn al-Bay, Ibn al-Bay fi al-Mustadrak, وقال حديث على شرط مسلم. Anasema humu ndani ya Dalilu Falihin, wa fi khatmi al-musannifi al-bab, na katika kuhitimisha huyu mtunzi wa mlango, bihadha dua, kwa dua kama hii, imaun, kuna kuashiria ila anna almatluba, kwamba lile kutakiwa min aladiyati, katika dua, ka ghairi, kama nyingine, min alamali, ni miongoni mwa katika miongoni mwa amali, wa huwa baada adai al-ubudiyya lihaqi rububiyya, baada adai al-ubudiyati lihaqi rububiyya, baada kutekeleza ibada kwa haki ya rububia Mwenyezi Mungu, kwa sifa yake Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye sifa ya rububia. Ni baada mtu kushafanya ibada, ni nini inatakiwa? Talabu najati minan nar, mtu kutaka aombe mtu kuokoka na moto Baada afanye kufanya, lakini amuombe Mwenyezi Mungu amuokoe na moto. Wadukhuli jannati, na kuingia peponi. Qala taala, amesema Mwenyezi Mtukufu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa yenye kuonja mauti. Wa inma, hakika si na hakika si nyingine, tuwafauna ujurakum, mtalipwa malipo yenu. Tuwafauna ujurakum, mtalipwa malipo yenu Yaumal qiyama, siku ya kiyama. Faman zuhziha anin nari, yule atakayeepuliwa akaepushwa na moto. Faman zuhziha anin nari, yule atakayeepuliwa akaepushwa na moto. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi. Faqad faz, huyu hakika amefuzu. Allahumma ij'alna minhum, Mungu atujalie katika hao. Waqala shair, mshairi anasema in khatama Allahu biridwanihi, akihitimisha Mwenyezi Mungu kwa radhi zake, kwa kullu ma laqaitahu sahlun. Anasema kila ambayo ma laqaitahu, kila ambalo wewe ambalo umekutana nalo basi nitakuwa jepesi, maana Mwenyezi Mungu kahitimisha mambo kwa radhi zake.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Hapo ndio mwisho wa mlango huu wa dawati, kitabu dawati na fadhila za dua. Hadithi hii faida yake fi sualu al-Maula subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kumwomba nini? Mujibati rahmati, yale mambo yalikuwa yenye kulazimisha mtu kupata rehema Mwenyezi Mungu. Wadawai taati, na yale yenye kulingania kumtii Mwenyezi Mungu. Wa an yuslamuhu wa yusallimuhu wa an yusallimahu min kulli dhanbi wa khati'ati, na kwamba anamuomba mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amsalimishe kutokana na kila dhambi na makosa asijakaingia. Wa an yaqtanima kulla fadilatin, na kwamba mtu apate kila fadhila. Wa an yakuna min alfaizin, na pia anamuomba Mwenyezi Mungu mtu awe katika watu jumla wenye kufaulu kwenye kufuzu bijanna, kuipata pepo, wanajina, na wenye kuokoka minan nari, na moto, wa adhabi, na adhabu ya moto. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na hapa ndo mwisho wa mlango wa fadhila za dua katika kitabu Dawat. Mbele yetu kuna mlango babu fadhli duai bi dhahri lghaib, ni fadhila za kuomba dua, kumwombea mtu ambaye niombee dua bwana, unamwombea haya, sio ukamwombea usoni usoni tu pale. Pia pale utakuwa ushaondosha ile dhima, lakini kika faragha bwana fulani kaniomba dua, nimwombee dua, basi unakaa kitako unamwombea ya Rab haja zake fulani, muondoshee, mpe matalaba yake, muondoshee makero alikuwa nayo. Basi dua hii huwa ina uhakika, maanake ina matarajio makubwa kujibiwa mtu akimwombea mwenzio kama hivi. Na wakati na wewe ukiomba, Mwenyezi Mungu kawakilisha malaika maalum anakwambia na wewe japo kwa usikii, walaka mithlahu, unaona wewe mfano hicho ulichomwombea mwenzio. Sasa mtu angalie, kwa atamwambia mwenzio ndio ubaya, basi anaambia na yeye pia atapata hilo. Umefahamu? Ikimwambia mwenzio la khairi na malaika anamwambia atapata hilo la khairi. Ndio maana yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.